Wafanyikazi wa feri, huku wahudumu wakidai kukandamizwa na Wizara ya Uchukuzi, wakimnyoshea kidole cha lawama Waziri wa Uchukuzi Amos Kimunya. Baadhi ya wakazi wa eneo hilo walitumia kila mbinu, hata kuvuka kwa kuogelea bila ya kujali kwamba wanahatarisha maisha yao. Mwanahabari Lulu Hassan aliweza kuzungumza na baadhi ya wahudumu na aliweza kupata baadhi ya malalamishi yao.
Ni mgomo wa kihistoria kuwahi kushuhudiwa kusini mwa pwani, wakazi wa eneo hili wakionelea kutumia mbinu zao wenyewe kuweza kuelekea maeneo ya makazi, wasijue kwamba wanahatarisha maisha yao, kuashiria kwamba hali si shwari maeneo haya.
Hatari ipo, sitafanya vipi?
Wahudumu wakidai kukandamizwa na Wizara ya Uchukuzi kwa kupewa malipo duni ikiwemo ongezeko la mishahara. Wahudumu hao wananyoosha kidole cha lawama kwa wasimamizi wa huduma za feri kuwatelekeza na hata kulaumu Waziri Amos Kimunya na katibu wake Cyrus Njiru kwa kutosikiliza kilio chao kilichoanza miaka 3 iliyopita. Walitaka ongezewe 20% katika mishahara yao. Endapo nyongeza hiyo itatimia, basi mwajiriwa wa chini atapata kinua mgongo cha shilingi 16,100 kila mwezi kutoka 14,000. Mwajiriwa wa ngazi ya juu atalipwa shilingi 44,850 kutoka 39,000 ya sasa. Wahudumu hao wanasema kwa zaidi ya mwezi mmoja wamekuwa katika mgomo baridi wakitarajia ahadi walizopewa zitatimizwa, lakini wapi? Mbali na hayo, wanadai kwamba ukabila umekita mizizi mno katika shirika hili wakati wa kuajiri vijana kazi, jambo ambalo wangependa kusitishwa na zoezi hilo kufanywa kwa haki na usawa. Ni tukio ambalo wadadisi wanakiri kwamba huenda limeathiri biashara mno, haswa sekta ya utalii na uchukuzi wa bidhaa ndogo ndogo kutoka soko kubwa la Kongowea. Japo wahusika hawajajitokeza kuzungumza na wanahabari kuhusu mipango yao ya mgomo, wakazi wanaotumia kivukio hiki watashuhudia taswira hii hadi pale maafikiano yatakapoafikiwa. Kejeli kubwa kwa haya yote ni kwamba iwapo msafiri hawezi kugharamia usafiri kwa njia ya ndege kuelekea kusini mwa pwani, inaonekana kwamba hakuna usafiri mwingine ila wa feri. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.